Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau, mambo yanazidi kuchemka kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya kuwa na speculations nyingi kwenye mitandao eti kwamba Omar kuonekana kwake na demu wa Facebook mara kwa mara inaashiria kwamba hao ni wachumba, kitu ambacho si kweli. Hii ni kwa sababu Omar amekuwa akionekana kwa kila occasions ambayo demu wa Facebook amekuwa akifanya. Mara ya kwanza Omar kuonekana ilikuwa katika birthday ya demu wa Facebook, na pia kuna wakati ambapo aliweza kuonekana akiwa na demu wa Facebook kwenye uwanja wa ndege kabla aende Dubai, na hii kuonekana kwao kuliweza kuraise speculations nyingi na ikaweza kufanya Team Baby Baby kuuliza swali kwake meneja wake Andrew Mwiko, Omar ni nani kwake demu wa Facebook? Alienda mbele na kusema kwamba Omar ni rafiki wa karibu kwake demu wa Facebook ambaye amekuwa very much supportive kwake. Tusikie jinsi ambavyo alisema hapa kabla tuendelee na hii video.
So my point is this. Mimi in all the scenarios, in all the scenarios that I've met Omar, if kama kuna a most genuine guy mwenye ako na roho safi, honestly, mwenye hata mimi mwenyewe hata even with demo wa Facebook tunajaribingi even to protect him from other wasanii because they want to wanatakanga sana kumtumia.
Hiyo ni ukweli.
Sijui kama mnanipata.
Yeah, that's true.
He is ni jamaa anakuanga na roho safi. That guy does not know how to say no. If you have a problem, he comes through. And that's why that our lady loves that guy. Sitawaambia ati hapo kuna relationship. Kama iko, Mungu aibariki. Kama hakuna, mimi sijui. But what I'll tell you about Omar, that guy is very supportive. Na ndio maana mnamuonanga ako na wasanii wengi anatembea nao. So kindly, if with all due respect, if you have to mention anyone here, kindly tutoe Omar kwa midomo yetu.
Na pia huyu meneja wake demu wa Facebook alienda mbele na kuelezea mbona demu wa Facebook wa associate herself sana na kuinteract na wanaume kuliko wanadada wenzake. Alisema kulingana na confession ambayo demu wa Facebook alimpa few years ago ni kwamba demu wa Facebook amelelewa na kuwa brought up na kuassociate herself na wanaume, ndiposa most of the time yeye hu hang out na wanaume, kitu ambacho kimekuwa shida sana kwa Wakenya ambao wakimwona na kila mwanaume wamekuwa wakisema ni boyfriend wake, kitu ambacho si kweli. Alienda mbele na kusema story ya kwake kwamba kabla demu wa Facebook aweze kuhama Kayole kwenda kuishi Lavington, alikuwa akiishi close to her na walikuwa wakiassociate na kuinteract pamoja. Sometimes demu wa Facebook alikuwa akienda kwake, wanapika, wanakula, na saa zingine pia yeye alikuwa akienda katika nyumba ya demu wa Facebook na anakaa, na hii ikaweza kufanya wengi kusema kwamba demu wa Facebook ni mpango wake wa kando, lakini haikuwa kweli kwa sababu Andrew Mwiko ni mtu ambaye ameoa. Kitu ambacho kilikuwa ni kwamba demu wa Facebook hupenda kuassociate na wanaume kwa sababu ye feel safe na pia ye huweza kubonga maneno na the other gender. Na pia Team Baby Baby kwenye TikTok live walienda mbele na kucomplain sana, mbona demu wa Facebook amekuwa akiassociate herself na kuhang out na watu ambao si marafiki wake, watu ambao wanashusha hadhi ya brand ya kwake, na ikaweza kumfanya meneja wake Andrew Mwiko kwa acknowledge kwamba wamefanya mistakes in the past kwa demu wa Facebook wa associate na watu ambao wana threaten her brand like the likes of Tumbili ambaye Team Baby walicomplain sana about him.
Andrew Mwiko alisema through these mistakes on behalf of the brand they are ready to learn, na kudokeza kwamba yeye kama meneja wa Demu FB hajawahi manage mtu yeyote except his wife in this life. He said, "All this time I've been with her, have also been learning, and God has been gracious to us and favored us in the way. As much as we were learning, things have been working good for us. That's mliona juzi tukiclose another deal wakati mwaka unaisha. Because why? Hata kama hatujakuwa na experience kwa industry, God has been faithful to us. So my dear brothers and sisters, kindly bear with us. We are also learning. In this journey, we might make mistakes. Hii kidogo tu, we might even make bigger mistakes in future, but just know when we make mistakes, we are ready to be corrected, but do not forsake us." Guys, what's your comments about this?